Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha mambo yanayomhusu Mtanzania kule chini ndiyo tunakwenda kuyafanyia kazi, pamoja na haya ya juu huku. Lazima tuguse wananchi kule chini.
TAMISEMI tunatekeleza.
Nimefika hapa kwenye kituo cha huduma kwa mteja ambacho kiko chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kuangalia maboresho ya kuhakikisha tunatoa huduma nzuri kwa wananchi wetu. Nimefurahi kukuta watumishi ambao wanahudumu katika kitengo hiki wanafanya kazi nzuri ya kuwahudumia Watanzania, ili wananchi wanapohitaji huduma kutoka mkoani wanakuwa na namba wanazoweza kupiga badala ya kutoka vijijini, kutoka kwenye mitaa, nauli, gharama, muda, na wakati anaweza akapiga na akapata maelezo na huduma akiwa yuko pale kijijini kwake au yuko kwenye mtaa wake.
Lakini pia niombe kutoa rai kwa wananchi wenzetu, Watanzania wenzetu ambao kama wana ishu yoyote ya malalamiko, Ofisi ya Rais TAMISEMI tumefungua call center na tumeshaitangaza sana. Kwa hiyo kama wana malalamiko yoyote wasisafiri kutoka mikoani kwao kuja Dodoma, waitumie ile call center, na kama alivyokwisha kuelekeza Waziri Bashungwa, mikoa nayo tutahakikisha inakuwa na call centers za kwao, ili shughuli zote, malalamiko yote yawasilishwe pale na Watanzania wenzetu wasipate shida ya kusafiri kutoka eneo moja hadi lingine.
Sasa huduma za TAMISEMI zimekufikia mwananchi.
Karibu kituo cha huduma kwa mteja Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hiki ni kituo cha huduma kwa mteja Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ofisi ya Rais TAMISEMI ilianzisha kituo hiki ili kuweza kurahisisha na kuondoa kero mbalimbali ambao wananchi walikuwa wanazipata, hasa kusafiri mwendo mrefu kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania kwa ajili ya kupata huduma makao makuu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Namba zetu za kupiga simu ni 0262 160 210, na pia unaweza ukatupata kwa WhatsApp kwa namba 0735 160 210, pia kupitia barua pepe huduma@tamisemi.go.tz. Na muda wowote utakaopiga simu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni, tuko tayari kukuhudumia na kukupatia huduma kwa haraka na huduma ya uhakika. Kituo cha huduma kwa mteja Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Tuko tayari kukuhudumia.